Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayuha almustami'una alkaram, ama leo nafasi ya ukumbusho, tuliahidi kwamba tutasema tarudi katika eneo la pili, ama tumerudi.
Naam, ndio. Mhm.
Marejeo yetu ni kusema wako watu ambao Ramadhani kama Ramadhani hawaibebi kwa uhasilia wake.
Eh,
Ramadhani imekuwa ni mwezi wa karata, Ramadhani imekuwa ni mwezi wa pur, Ramadhani imekuwa ni mwezi wa draft, Ramadhani watu wamekuwa ni mwezi wa mabao.
ndio. Mm.
Ama tuseme kile ambacho Abul Qasim Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam asema katika hali ya kutuambia, nami nawe wafungaji, ikiwa umechoka katika mchana kutwa la kufanya hunalo, Qur'ani kusoma ndio husomi, macho yashafunga manake kwa somo, sio taban hakadha, ushachoshwa manake kwa ile hali ulionayo.
Ndio. Sallallahu alayhi wasallam. Ndio. Mm. Mm. Ndio, wengine wanasema hana maoni. Ehe. Mm.
Fuata maelekezo ya Kimtume sallallahu alayhi wasallam katika hali ya kuilinda somo yako. Ni kipi? Bwana Mtume atuambia maneno, naim lisaimu ibada, usingizi wa mwenye kufunga kwa kule kujilaza kwa machovu ya suyami alionayo, asema kule kulala kwake ni ibada.
Mm. Mm. Ndio.
Hilo engo ya kwanza, kwa maana kulala kwake A to Z yote anakula bonus ya thawabu kwamba sawa sawa na alomacho anafanya ibada.
Ndio. Mm. Do.
Abul Qasim akatuambia neno la pili, wa nafsuhu tasbiha, pumzi atoayo yule mwenye kulala, anasema ni tasbiha, anahesabika sawa sawa na mtu ambaye amekaa anafanya nyaradi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Eh.
Ile pumzi anayoitoa ambayo tunaita ni oxygen, na ile aivutayo na atoayo oxygen na nini nyingine inakuwa yes, hizi mbili zote anasema anahesabiwa sawa sawa na mtu ambaye amekaa anamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Carbon dioxide. Mm.
Kote huko ni sawabu.
Ndio.
Lakini haikutoshekana tu, Abul Qasim akasema sallallahu alayhi wasallama, jambo jingine alotaja la tatu, wa amaluhu mudhaafatan, na yale matendo yake mema anayoyafanya, ima katoa sadaka, aidha kafanya hili na lile katika mpendezo wa Allah na mtumewe sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam. Mm. Mm. Sallallahu wasallam.
Haya yote anasema analipwa maradufu zaidi, tofauti na vile ambavyo Muislamu atakavyokuwa ametaraji.
Ndio.
Ima jambo la mwisho, wa duauhu mustajaba, dua atakaloomba baada ya kutoka katika kule kuamka, ikisha haraka akapeleka application yake kwake Allah subhanahu wa ta'ala, hili dua lake anasema ni lenye kupita, la hijaba la, halina kizuizi, badali yake moja kwa moja lenda kwake Allah subhanahu, anajibikana kile ambacho yeye alichokiomba Mwenyezi Mungu subhanahu anampa.
Naam. Ndio. Wata. Mm.
Nataka kusema ayuha almustami'una alkarami, wapendao kheri wote, huu mwezi haikuwa ni mwezi wa bure bure, huu mwezi haukuwa ni mwezi wa kuutupa, huu mwezi ni mwezi wa sisi ku keep time zetu kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah al-khasir.
Mm. Mm. Ndio. Muhammadur Rasulullah.
Leo tupende tena kuwaacha kwa Suratul Qadr. Akhi, insha Allah iqra Suratul Qadr.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalnahu fi laylatil qadr. Wama adraka ma laylatul qadr.
Ya Allah, ya Allah.
Laylatul qadri khayrun min alfi shahr.
Oho.
Tanazzalu al-malaikatu war-ruhu fiha bi'idhni rabbihim min kulli amr.
Oho, ya Allah. Oho.
Salam salamun hiya hatta matla'il fajr.
Salamun hatta matla'il Sadaqa Allahul azim.
Allahul azim.
Wa ila huna wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.